Serikali ina nia ya kuweka uwiano sahihi kati ya matumizi ya maendeleo na yale ya kawaida. Rais William Ruto amesema kuwa serikali inatumia rasilimali nyingi zaidi kwa matumizi ya kawaida kuliko idadi inayohitajika. Ruto alisema kuwa takriban asilimia 46 ya matumizi ya nchi huenda kwenye kulipa mishahara. Ruto alikuwa akizungumza hii leo katika ikulu ya Nairobi wakati wa kuapisha kwa makatibu wakuu wawili, Salome Muya wa huduma ya urekebishaji tabia na Anne Wang'ombe wa utendaji na huduma za uwasilishaji. Hata hivyo, rais aliwataka wawili hao kushirikiana na mawaziri wao ili kutimiza ajenda za serikali.
We harmonize the pay and salaries of all public servants, and we progressively move towards ensuring that there is fairness and there is balance between those paid the least and those paid the most. It's already a live conversation in the Republic of Kenya, and we expect that the Prime Cabinet Secretary's office and your State Department will work with the rest of government to make sure that we harmonize all the skills and salary cadres and the different compartments of our public service, and make sure that we are all working in concert and we are working together towards the same goals of ensuring that there is high productivity and there is fair remuneration for all public servants. Again, I will also be looking forward to and expecting from your department a digitization process of all our payrolls and ensuring that our human resource, we can account for who they are, what they do, what they earn, and whether it's commensurate with the performance that is in every state department.